Lazima tuanze na ustadhi, tukienda kwa
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Wabaad. Naam, mtazamaji mpendwa, ni kikao chetu hiko cha Buli la Kahawa na tumejumuika kwa minajili ya kujiandaa na event yetu ya Swimming Gala ambayo itafanyika katika mwezi wa Disemba. Tarehe inshallah tutaitangaza pale tutakapokuwa tumeweza kuafikiana juu ya tarehe kama hiyo. Na alhamdulillah, kikao chetu cha leo tumeweza kuwapata kama kawaida makocha wetu wawili hao, kocha Twalib na kocha Lai. Lakini pia kwa mara ya pili tumeweza kutembelewa na MCA wetu Abdurrahman akiwa ameandamana na rafiki yake. Je, ni nani huyo rafiki yake? Insha Allah mtakuja kumsikia mwenyewe atakavyokumweleza.
Na mimi leo nimekuja na mgeni wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, anaitwa Ahmed Asmali. Huyu ni influencer, event manager, event planner. Sasa nikamleta hapa nikamwambia leo njoo tusikize haya mazuri ya hawa jamaa yangu.
Ni holiday pekee yake. 26th even is a public holiday. Ni Boxing Day. Ya Kenya tutafanya ni holiday pia. Ni holiday. Mimi naangalia tide za 26th pia si mbaya. Maji yataanza kutoka saa 6:30. Sasa hivi
Ndugu zangu watazamaji, milango iko wazi kwa yoyote yule ambaye ataka kushirikiana na sisi katika jambo hili la kuwakuza vijana wetu. Basi milango iko wazi, awe ni kiongozi ndani ya serikali au nje ya serikali, au awe ni kiongozi asiwe ni kiongozi, yoyote yule ambaye ataka kushirikiana na sisi kwa njia yoyote ile, hata kama ni kwa kutupa fikra, basi sisi tuko tayari kushirikiana na wewe. Na kikao hiki ndugu zangu watazamaji kimefanyika tarehe 20 Jumapili. Na hapa napenda niwaambie watazamaji wapendwa, hususan wale ambao wanaoshangaa mbona Abu Shuraim watuchanganya, mara yuko Tana River, mara siku hiyo hiyo tuambiwa yuko Malindi, mara siku hiyo hiyo mara tuambiwa amefanya project akiwa Mombasa. Hii ndugu zangu watazamaji ni kwa sababu ya dua zenu. Dua zenu ndio zinaotusukuma sisi kuyafanya yote yale ambayo tuyafanya. Thumma baada dhalika ndio sasa yafuatia na juhudi zetu na plani zetu tunavyopanga vile na kuhimizana kwetu.
One, one and one. We cannot compromise on transparency. Lazima tuwe wazi kabisa, tuambiane kweli bwana, this is what we want to achieve, this is how much we're going to spend. Iwe wazi kabisa kwa kusema. That's something I'm insisting. Ya pili, nimeangalia pia budget. I think it was about how much?
700 something.
700, si ndio?
Is the last to them.
No.
No, the one ameandika sahi.
But this is based from the last to them.
No, there was a break.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.